Yaani badilika, jifunze kuwa karibu na Mungu wewe mwenyewe, jifunze kujua vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye. Jua kutubu, jua kufunga, jua kutoa zaka, jua kutoa. Maana kuna watu hawatoagi, wao wanapenda sana kupokea. Hakuna kitu kizuri kama kutoa. Ndio maana naambiwa kuwa mtoaji kuliko mpokeaji. Kuna watu hawatoagi sadaka kwenye maisha yao. Kuna watu tu wana vitu wamevitia kwenye roho, wana roho mbaya. Yaani kuna watu wanachukia watu, afu anaenda kanisani kupokea. Unapokea nini? Kitu gani unachokipokea? Acha kujidanganya. Badilika, jiweke vizuri kwa Mungu, muombe Mungu kihaki na kwa utaratibu, afu uone kama Mungu atofanya. Kwa sababu Mungu anapenda mtu mnyenyekevu, Mungu anapenda mtu mwenye subira na uvumilivu. Mungu ndio vitu anapenda. Usikurupuke tu kwenda kanisani kupokea, sio unataka miujiza. Achana na hizo. Achana na hizo habari. Mimi nakwambia leo, take it from me. Jifunze mwenyewe kuwa karibu na Mungu. Kwa Mungu hakuna dalali. Mimi nitaka tu niwajulishe hayo siku ya leo, kwa sababu na watu wangu wa karibu walikuwa wananiambia wanaomba sana, lakini hakuna kinachotokea kwenye maisha yao. Nilijitahidi kuongea nao, nikasema na pia kuna watu nahitaji kuwaambia ambao nashindwa kuwafikia. Natumaini ujumbe wangu umewafikia na mtanielewa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tutakutana tena wakati mwingine. Love you guys, bye.